Mtazamaji wa Simamia TV, wakati mvua zikiendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania, hapa ni katika jiji la Dar es Salaam ambapo siku hii ya leo mvua imeendelea kunyesha katika maeneo tofauti, lakini hapo unapotazama kwa hivi sasa ni barabara ambayo inaunganisha magari kutokea Magomeni kuelekea Kinondoni, eneo la Mkwajuni ambapo inaunganisha kati ya kituo cha Mkwajuni na Magomeni Kanisani. Magari ya abiria yameshindwa kuendelea na safari kutokana na barabara kujaa maji, na hivyo basi pikipiki ama maarufu kama bodaboda ndio zimelazimika kuweza kuvusha watu kwenda upande wa pili, na wengine ambao basi kipato hakiruhusu wanalazimika kuweza kuvuka kwa miguu na kuendelea na safari upande wa pili. Ni miongoni mwa barabara ambayo inaunganisha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Manake kama unaelekea upande wa Kinondoni, unaenda Kawe, Masaki, Ubalozi na sehemu nyingine Moroko, Makumbusho, basi ni lazima upite hapo, vinginevyo basi urudi upande wa Tandale ukazungukie njia ya Sinza. Lakini pia kama unaelekea Magomeni, manake wanaoenda Buza, wanaoenda Ilala, Karume na sehemu nyingine, basi pia safari zimesitishwa kwa muda. Kiukweli maji ni mengi barabarani na magari ambayo yanaweza kupita hapa ni magari ambayo at least yapo juu, maanake daladala zimeshindwa kupita, magari binafsi yanalazimisha kwa sababu mtu akiona anaweza basi anaweza kupita, lakini kiuhalisia si salama kwa usalama wa magari, lakini pia na ambao wanavuka sio salama. Maji kama unavyojua muda wowote anaweza yakabadilika kwa aina yoyote ile na kuweza kuleta athari tofauti tofauti. Kama unavyoona raia ni wengi, wananchi ni wengi wakiwa wanavuka taratibu kuelekea upande wa pili, na kwa mbali natazama hicho hiyo ni gari ya mwendo kasi ambayo pia nayo inalazimika kuvuka hapo kwa ajili ya kuvusha watu. Na kumbuka hayo pia ni magari ambayo yanatoka Kimara ambayo yanatakiwa kufika Kivukoni, yanalazimika kupita njia hii. Kumbuka Jangwani napo ambapo ni eneo korofi zaidi kwa sasa halipitiki. Endelea kuwa nasi Simamia TV kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kutoka maeneo tofauti tofauti jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa tunakusogezea habari hii ambapo kwa sasa magari daladala zimesimama katika maeneo haya ya barabara ya Magomeni kuelekea Ilala na Magomeni Kinondoni.